Mamlaka tumetakiwa tubadilishe vitambulisho vya taifa na tugawe vile vitambulisho ambavyo vinastahili. Tayari Mheshimiwa Rais tayari ameshapewa kitambulisho chake pamoja na wabunge. Kwa hiyo kinachofuatia sasa hivi ni wananchi, tunaandaa utaratibu mzuri kwa ajili ya kuwaita na kuwabadilishia vitambulisho na kuwapa vitambulisho ambavyo vinastahili. Kwa hiyo ni kwamba tunaandaa utaratibu mzuri na wananchi, ni kwamba unajua wananchi wengi wamepata taarifa tofauti kwamba wanakuja kusajiliwa upya pamoja na kuitwa na process kuanza upya. Ni kwamba process hazianzi upya, isipokuwa ni kwamba kwa sababu taarifa zote zipo na saini pia ipo, lakini ilikuwa imefichwa ndani. Kwa hiyo baada ya kupata ushauri kwamba kitambulisho kiwe na saini mbili, mbele saini ya mwenye kitambulisho yani raia, lakini nyuma kuna saini ya mkurugenzi au director wa vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo tayari tumeshafanya hayo marekebisho, na wananchi ni kwamba hawatoitwa kwa ajili ya kufanyiwa tena usajili. Ni kwamba kinachofanyika hapa ni kuzalisha kitambulisho chengine. Kwa maana hiyo ni kwamba tumeandaa utaratibu mzuri na wananchi wataitwa, wanaopigiwa simu watapigiwa simu, kama ni kubandikiwa matangazo watabandikwa, kama ni kutangaziwa ni watatangaziwa. Lakini tunaandaa utaratibu mzuri ili wananchi wasipate shida, na yule ambaye atakuwa bado kitambulisho chake kimechelewa katika kubadilishwa, ni kwamba ataendelea kukitumia kitambulisho hicho mpaka atakapopata kitambulisho chingine. Lakini ile kitambulisho ni kwamba si kama hakifai, kinafaa, lakini hichi cha mara pili tunakigawa kwa sababu kina vitu ambavyo tumeviongezea. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Hamna hasara yote itakayopatikana kwa sababu ni kwamba kama tulivyosema taarifa zipo. Kinachofanyika hapa ni kuprint kadi, labda ile kadi gharama pengine ya kununua kadi, na kadi sisi tuna, kwa sababu mtaji taarifa hapa, kinachohitajika hapa ni taarifa za wananchi. Kwa hiyo taarifa za wananchi tunazo na zoezi linaendelea vizuri na wananchi wengi tayari wameshasajiliwa. Labda wito tu ni kwamba wananchi wajitokeze kwenda kufuatilia vitambulisho pamoja na kufuata na kusikiliza taarifa ambazo zinatolewa na maofisa kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.